Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama alivyosema mwenyekiti, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kunipa kibali kusimama mbele yenu kwenye baraza hili. Lakini nimesimama kwa niaba ya mneki ambaye angepaswa kuwepo kama mjumbe wa baraza la UWT wilaya ya Tarime, lakini kutokana na sababu mbalimbali ambazo mwenyekiti ameshazieleza ndizo ambazo zimesababisha tusiwe naye siku ya leo. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mimi nimekuja kama mjumbe alivyoeleza mwenyekiti, lakini na mambo mawili matatu ambayo amekuwa ameniagiza kwenu. La kwanza, alikuwa safari amerudi, lakini pia anaye mama yake ambaye ni mgonjwa ambaye amelazwa hospitali ya Muhimbili Dar es Salaam, amekuwa akimuuguza. Kwa amenituma kwenu kwamba na nyie muwe pamoja naye kwa ajili ya maombi ya mama yake ili Mungu aweze kumponya. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili kubwa zaidi, anazidi kuomba ushirikiano wenu kwake pamoja na viongozi wengine wa chama na serikali pamoja na viongozi wote wa UWT, kama pia alivyokuwa ameeleza mwenyekiti wenu hapa. Anasema tunataka UWT mpya ndani ya mkoa wa Mara. Anataka UWT ya Mama Nancy ing'are mkoa wa Mara, anataka UWT ya Neema ing'are ndani ya wilaya ya Tarime. La tatu ni kumsemea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Anasema tunayo na mnayo sababu ya kumsemea Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa jumla kwa mambo makubwa ambayo ameyafanya, ambaye ni mwanamke mwenzenu amefanya, na anasema wanawake mnaweza. CCM oye! Miradi mikubwa imeelekezwa na serikali kwenye halmashauri zetu, kwenye wilaya zetu, kwenye kata zetu. Hizo miradi lazima UWT muweze kumsemea Mheshimiwa Rais, na sisi tunaamini kwamba UWT ni jeshi kubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo anaomba sana muendelee kusemea miradi hiyo, muungane pamoja na viongozi wengine ambao ni wa Chama cha Mapinduzi, tunao waheshimiwa wabunge na viongozi wengine kwa ajili ya kumsemea Mama Samia pamoja na serikali ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa hiyo hilo ndio kubwa zaidi, lakini pia kama alivyosema mwenyekiti mjumbe wa mkutano mkuu, na yeye pia anasisitiza kwamba mwaka kesho tunao uchaguzi wa serikali za mitaa. Nendeni mkaisemee Chama cha Mapinduzi, mkasemee miradi iliyoko kwenye serikali za mitaa ambayo imetekelezwa na Chama cha Mapinduzi. Sisi upande wa wanaume, Mheshimiwa Waitara juzi alisema sasa tunaye mama wa taifa mpaka miaka mingine mingapi? Kwa hiyo sisi hakuna mwanaume atakayejitokeza kuchukua fomu 2025, tunaye mgombea mmoja ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan. Ona kina mama mnapoenda huko tangazeni, sisi wanaume tulishakubali Mama Samia Suluhu Hassan ndio rais anayeendelea 2025. Baada ya kuzungumza hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa niseme kile ambacho Mneki ameniagiza. Mneki oye! Amesema angekuwepo Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini kwa sababu ya hizo changamoto hamko naye. Kwa hiyo akasema kina mama wanatoka mbali na watafanyaje? Akasema kile kidogo ambacho amekipata basi muweze kuwa pamoja na yeye, lakini angekuwepo naamini tena angeongeza zaidi hapo. Lakini naomba nikuwakilishe kwako, nikabidhi kwako kiasi cha shilingi milioni 1 ambacho